Hebu nianze kwa swali moja ambalo wengi hulikwepa. Kama usingezaliwa pale ulipozaliwa, ungekuwa nani leo? Wengi wetu hatuchagui tulikotoka, hatuchagui familia, mazingira, hali ya kiuchumi, wala historia ya majina tunayobeba. Lakini jambo moja ambalo maisha yanatuuliza kimya kimya kila siku ni hili: je, utaishi kama bidhaa ya background yako au kama mbunifu wa hatima yako? Kuna vijana wengi leo wana ndoto kubwa moyoni, lakini wanatembea na mzigo mzito kichwani, mzigo wa maneno waliyosikia wakiwa wadogo. Sisi ni familia maskini, hatuna aliyewahi kufanikiwa kwetu, usijipe matumaini makubwa. Na polepole hofu inakuwa sehemu ya utambulisho wao. Lakini ukweli ni huu: background yako ni mahali ulipoanzia, si mahali unapopaswa kuishia. Napoleon Hill aliandika kwenye kitabu chake Think and Grow Rich, "Whatever the mind can conceive and believe, it can achieve." Tatizo sio background yako, tatizo ni kile ulichoruhusu kwenye akili yako ikiamini kuhusu background hiyo. Hebu nikuambie hadithi. Kuna kijana mmoja alikuwa kwenye familia ambayo hata kulala bila chakula ilikuwa kawaida. Hakuwa na mtu wa kumwonyesha njia, hakuwa na connections, hakuwa na backup plan. Kila kitu kilionekana kimeandaliwa dhidi yake. Lakini kijana huyo alifanya uamuzi mmoja muhimu. Alikataa kurithi hofu za familia yake. Alikubali historia yao, lakini hakukubali mipaka yao. Leo hii sio mazingira yake yanayomwelezea, bali maamuzi aliyofanya jana. Na hapa ndipo vijana wengi wanapokosea. Wanachanganya uelewa wa uhalisia na kukubali kushindwa. Ndiyo, background yako inaweza kuwa ngumu. Ndiyo, huenda hujapata fursa ulizostahili, lakini hayo hayakupi ruhusa ya kujifunga kiakili. James Clear kwenye Atomic Habits anasema, "Every action you take is a vote for the type of person you wish to become." Kila hatua ndogo unayochukua ni kura, sio kwa ajili ya background yako, bali kwa ajili ya future yako. Vijana wengi wamefungwa sio na umaskini, bali na imani ya umaskini, sio na historia ya familia, bali na hofu ya kujaribu. Wanajisemea, hiki si kitu cha watu kama sisi. Lakini hakuna mafanikio yaliyoandikwa jina la familia fulani. Mafanikio hujibu ujasiri, nidhamu na uvumilivu. Robert Kiyosaki aliwahi kusema kwenye Rich Dad Poor Dad, "You are poor only if you give up. The most important thing is how long you last." Sio ulipoanzia, bali ni muda gani uko tayari kusimama. Mwaka unaelekea kufungwa, na kabla hatujaufunga mwaka, nataka ukumbuke jambo hili muhimu sana. Vunja mkataba wa kimya uliosaini na hofu zako. Hofu ya kushindwa, hofu ya kuonekana mjinga, hofu ya kujaribu na watu wakasema tulikuambia. Kumbuka hili, watu watakuhukumu ukiwa chini na pia watakuhukumu ukiwa juu. Hivyo chagua hukumu itakayokufanya uishi maisha unayojivunia. Background yako haiwezi kuwa kizuizi cha kusoma, haiwezi kuwa kizuizi cha kujifunza, haiwezi kuwa kizuizi cha nidhamu, haiwezi kuwa kizuizi cha ndoto kubwa. Kitu pekee kinachoweza kukuzuia ni uamuzi wako wa kuamini kwamba huwezi. Na kama hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwenu, basi pengine wewe ndiye ushindi ambao historia ilikuwa ikiusubiri. Na kuachia ujumbe huu wa mwisho: You are not disqualified by where you came from. You are qualified by the courage you choose. Usiingie mwaka mpya ukiwa umebeba minyororo ya jana. Achana na simulizi zinazokufanya uogope. Chagua kuwa mtu wa kwanza kwenye familia yako ambao watavunja mzunguko. Background yako haiwezi kukutafsiri. Historia yako haiwezi kukuamulia. Maisha yako ni yako. Swali sio ulikotoka, swali ni unaelekea wapi na unaamua lini kuanza kuamini hilo.